Asante kwa kuendelea kuifuatilia Uhondo TV. Jina langu ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo Updates. Leo mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla ametoa ufafanuzi juu ya mapato na matumizi ya klabu hiyo tangu uongozi wake ulipoingia madarakani Juni 2019. Msolla amebainisha uwepo wa madeni ambayo wamerithi kutoka kwa uongozi uliopita, ambapo amesema gharama za kuendesha timu ni kubwa kuliko mapato yanayoingia, huku akiwa amerithi madeni makubwa kutoka katika uongozi uliopita ambayo inabidi yalipwe ama kupunguzwa kadri inavyowezekana. Katika mkutano na waandishi wa habari, Dr. Msolla amesema ameamua kuja kwa waandishi wa habari ili atoe ufafanuzi juu ya mapato na matumizi ya klabu yao. Amesema walivyoingia madarakani walikuta timu ina madeni makubwa ambayo wamejitahidi kuyapunguza huku bado wakitakiwa kuiendesha timu. Mwenyekiti huyo ametaja madeni makubwa ya aina nne waliorithi kama ifuatavyo. Moja, serikali. Kwa upande wa serikali ni mamlaka ya mapato Tanzania TRA shilingi milioni 800. Pili, ada ya uhamisho ya wachezaji waliosajiliwa miaka miwili iliyopita shilingi milioni 254. Tatu, madeni ya makocha na wachezaji waliopita Hans van Pluijm, George Lwandamina, Yuthi Rostand, Donald Ngoma na Obrey Chirwa, jumla ya shilingi milioni 600. Nne, watu binafsi shilingi milioni 237. Tano, gharama za usajili wa timu za wakubwa na ile ya wanawake shilingi milioni 600. Msolla ametaja vyanzo vya mapato vya klabu hiyo ambayo ni Sport Pesa, KCB, Vodacom, Azam TV, GSM, Yanga TV na kampuni ya maji ya afya ambayo kwa mwaka wanapata shilingi bilioni 2 wakati gharama za kuendesha timu ni bilioni 4. Aidha, Msolla amewaahidi wanachama wa timu hiyo kuwa mpaka Mei 2020 watakuwa wameingia katika mfumo wa uwekezaji kwa njia ya hisa, ambapo watawashirikisha wanachama katika kila hatua ili maamuzi yawe ya watu wote. Licha ya hayo, pia Msolla ameeleza kuhusu hatima ya wachezaji ambao bado hawajalipwa mishahara yao.
Tunakiri kwamba wachezaji hawa miezi miwili mshahara wafanya nini? Hawajapata, lakini nasema leo kama kila kitu kinaenda sawa. Na jana niliwaambia ambao wako hapa na ambao wako nje kwamba labda leo jioni atakuta pesa yao miezi miwili kwenye akaunti zao. Hilo ilikuwa ya kwanza kuonyesha hali halisi tuliyokuta. Sasa jitihada ambazo sisi kama club tunafanya, definitely moja ni kujaribu kuongea, kutafuta wadhamini wengine kidogo kidogo. Mtu anaweza kama yupo tukamwambia ongeza na hiki tupate pesa. Kwa hiyo majadiliano kama yale yanaendelea, lakini kikubwa ni kwamba tuna mipango ambayo nadhani tutaweza mwishoni, mipango ambayo ni endelevu. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Tunakubali kama uongozi kwamba miezi miwili hawakulipwa kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Kiwango cha matumizi kilinganisha na mapato havikuendana, kwa miezi miwili tulikwama. Na bahati nzuri kilichowaokoa wale wachezaji ni hizi motisha ambazo wanapewa, lakini pia hata klabu inatoa motisha kila wiki ambao wanakuwa kwa mazoezini, kila mtu anapata 100,000. Kwa nje ya mshahara klabu inawapa shilingi 400,000 ambayo angalau inawasaidia kule kuwapunguzia nini makali. Kwa hiyo ni kweli miezi miwili hawakulipwa. Sasa matokeo yake ni nini ya kutolipwa? Kama mlivyosikia, kama mlivyoona, mchezaji wa kwanza aliomba kuondoka ni yule nani, Sanne. Alinitumia message mimi kwenye simu, akamwambia mwalimu, naomba niondoke, nimecheza Yanga, nimepata platform, lakini naomba tuachane vizuri. Sasa nikamwambia kutana na secretariat, wakaja hapa, wamekubaliana, ameondoka, hana madai. Kila kitu na amesaini kwamba mimi nimekubali, nimeondoka, niko salama. Sasa mchezaji wa pili ni Lamine. Lamine yeye barua ile aliileta klabuni, nafikiri aliacha tu hapo kaileta klabuni. Walipoisoma akanitumia mimi, nikamwambia bwana, huyu amesema ni miezi mitatu, bwana mshahara ni miezi mingapi? Miwili. Na mikataba mwanasheria yuko hapa, mikataba ilikuwa inasema usipolipwa consecutively miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo muiteni mueleweshe kwamba bado ana mwezi mmoja kwa ndani ya nini? Ndani ya mkataba. Bahati mbaya siku ile ya kwanza hakuja, kulikuwa na mvua nadhani. Siku ya pili anatumia usafiri, tunaambiwa ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo hatua ambazo sisi tutachukua kama tunaongea naye, hatua ambazo tutachukua kama hatarudi au kama atakwenda sehemu nyingine, kwamba bado mchezaji halali wa nani? Wa Yanga, kwa sababu yuko ndani ya mkataba, mshahara ambaye hajalipa ni miezi mitatu, na anaposema leo watalipwa na yeye yumo, ndio maana atalipwa kwa sababu ni haki yake, bado mchezaji wa kwetu, kwa sababu bado ana mwaka mmoja na nusu. Wachezaji wote hawa foreigners walisaini miaka miwili. Kwa hiyo tuna imani kwamba anaweza karudi, tunaongea naye. Kwa hiyo yeye Ufafanuzi kwake ni hiyo, ni kwamba miezi miwili kwenda kulipwa, lakini mikataba yao yote ilikuwa ni miezi mitatu consecutively. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni wa klabu. Sasa sisi kama klabu au kama uongozi tuna njia mbili za kuweza kuiondoa klabu kwenye mazingira haya. Njia ya kwanza ni kujaribu kurahisisha wapenzi wa Yanga kuwa wanachama. Moja ya malalamiko makubwa ambayo tunayapata kwa wanachama ni kwamba ni kazi ngumu sana kwa mwanachama wa Yanga sababu ya mlolongo mrefu. Lazima apitie, ajaze fomu, apitie posta. Kwa tuko hatua za mwisho za kubadilisha mfumo wa mtu kuwa mwanachama ambao atatumia tu simu na kadi. Akijaza leo, nafikiri kesho leo hiyo anapata nini? Atapata kadi. Kama yuko mbali, yuko Kigoma, basi na maana baada ya siku 3 atahakikishiwa kadi yake anaipata. Tuna imani kwa staili hiyo tunaweza kupata wanachama almost kila mwezi 500,000 wapya ambao tunao. Kwa 500,000 ikiwa wanatoa ile 1,000 ni milioni 500. Kama tutakuwa tukipata milioni 1 kwa 1,000 ile ni bilioni 1. Kwa hiyo itasaidia kusustain hizo gharama. Lakini mpango wa kudumu, bibi, kama mnakumbuka kwenye kampeni zangu nilisema nitataka nitoke baada ya miezi 6 au mwaka mmoja kama mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji utafanikiwa. Tuko pamoja? Sasa ile kamati ya kubadili mfumo wa uongozi ipo na wanaendelea na kazi, na mimi nishafanya nao vikao karibu mara mbili mara tatu. Wananiambia watajitahidi ifikapo Mei Juni mwakani tuondoke kwenye utaratibu huu tuende kwenye utaratibu wa uwekezaji. Kwa hiyo mimi nawaahidi mbele yenu na kwa wana Yanga kwamba hatuna kusudio la miaka 4, tuna kusudio la dhati. Mimi nilikuwa ni ahadi yangu namba 2 kwenye kampeni kwamba lazima tubadilishe mfumo wa nini, wa uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu na waahidi wana Yanga kwamba mambo yakienda vizuri, kamati ikifanya vizuri kwa kushirikisha wanachama, ifikapo Mei mwakani tutakuwa tumetransform klabu kwenda kwenye hatua ya pili ya uendeshaji wa timu ambayo itakuwa hatua ya uwekezaji na hisa. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tutakwenda kule na tutahakikisha kwamba katika kubadili mfumo kwenda huku kwenye uwekezaji lazima wananchi watahusishwa hatua kwa hatua, ili mwisho wa siku bado wanachama waone klabu ya kwao. Kwa hiyo nilidhani hizo ni habari muhimu za kuja kueleza baada ya kuwa na minong'ono mingi toka ile Alhamisi, Ijumaa mpaka leo. Lakini kikubwa ni hilo, mmeona tulikotokea, madeni ambayo tunayo, jitihada ambayo tumezifanya, mapato na matumizi haviwiani, lazima tutafute njia nyingine ya ziada tuweze kwenda na klabu. Lakini ili kuondokana na lile ni lazima turekebishe mfumo wa mtu kuwa mwanachama, tupate wanachama wengi zaidi. Lakini minu, kwa sababu lazima timu iende, hatuwezi kusimamisha kila kitu, tunangojea mpaka mfumo wa uwekezaji mwezi wa 6. Lazima hapa katika timu iende na kuna gharama. Kwa hiyo tunadhani kwamba utaratibu huu wa kubadilisha, kurahisisha mtu kuwa mwanachama itatuongezea idadi ya wanachama kwa ile 1000 itatusaidia kuendesha timu wakati kamati inaendelea na kuleta taratibu za kwenda kwenye mfumo mpya wa nini, wa uendeshaji wa timu.